Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kumhusia sahaba wake kipenzi Abu Dhar al-Ghifari akimwambia, ya Aba Dhar, as-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini, wal-lisanu akbaru, na ulimi ni mkubwa, wasadaqatu tamhu al-khati'a, na sadaka inafuta machafu, sadaka inafuta maovu, walisanu akbaru, na ulimi ni mkubwa, wasaumu junnatun minan nari, na saumu ni kinga, saumu ni kinga, ni ngao kutokana na moto, ni ngao ya moto. Walisanu akbaru, na ulimi ni mkubwa, waljihadu nabahatun, walisanu akbaru, na jihadi ni heshima, na ulimi ni mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kuashiria, anaelezea kuhusiana na ibada zote hizi, lakini anataka kuashiria kuhusiana na ulimi. Ulimi ni kiungo hatari, lakini ulimi ni kiungo kizuri, ni kiungo ambacho ukikitumia pamoja na ibada zote hizi waweza ukaingia peponi, na kiungo kinaweza kukupeleka pazuri sana, ukawa na heshima duniani, hivyo hivyo ukawa na heshima akhera mbele za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kupitia ulimi huu huu unaweza ukawa ni mwingi wa hizi ibada zilizotajwa, ni mwingi wa swala, swala ambayo ni nguzo ya dini, ukawa ni mwingi wa kutoa sadaka, lakini ukabatilisha sadaka zako kupitia ulimi wako. Unaweza kuwa ni mwingi wa saumu, lakini mchana wote umefunga, unaziporomosha saumu zako kupitia ulimi wako. Unaweza kuwa wewe ni mwingi wa jihadi, unasimama katika njia anayopenda Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia ulimi wako ukavuruga kila kitu. Lakini ulimi huo huo unaweza, lisanul akbar, ulimi huu mkubwa unaweza kuutumia vizuri, swala zako zikaonekana katika ulimi wako, swala zako zikasikika kupitia ulimi wako, swala zako zikakupelekea kujitolea na kutoa mali zako, kutoa sadakati kupitia ulimi wako, ukachunga ibada zako, ukafika mahala pazuri ambapo anapataka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sote tumeumbwa tuende peponi, lakini ulimi wako unaweza kukukengeusha ukaingia katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kulinda ndimi zetu, tutamke yale yanayomridhisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.